Yote nadhani sitotenda haki kama katibu wangu wa wilaya hajasema japo neno moja. Kwa hiyo mimi navunja protocol kidogo, ajasalimie tu. Njoo asalimie tu.
Oye! Wilaya ya Dimani oye! Mimi naamini Mwanakwerekwe mnaanza na nategemea baada ya muda mfupi wilaya nzima ya Dimani itaenea sanaa, kwa sababu najua ni kisima cha sanaa. Kwa hiyo msiogope kuwa walimu wa sehemu nyingine katika kufanya wilaya yetu ikaenea mambo haya. Bado kuna sanaa chache tumeonyeshwa hapa na nadhani zipo nyingine. Kwa hiyo basi mimi ningeomba mheshimiwa, leo muda wetu mfupi sana, kuna siku basi tufanye tamasha kutwa ili tupate kuona Kwerekwe ikoje. Mungu awatangulie.
Naomba nianzie hapa kwamba ile ombi la katibu limepita. Onyesho linasema Kwerekwe Talent Day, siku ya vipaji vya Mwanakwerekwe, si ndio jamani? Kwa hiyo siku hiyo kutwa nzima tutaonesha vipaji vyote vya jimbo la Mwanakwerekwe. Vimo vingi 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 vya ajabu. Tunao wanaoigiza sauti za wanyama, watoto, tunao mangongoti, tuna vipaji vingi mno. Kwa hiyo tuvitendee haki kwa kuvianzishia siku yao maalum, na hii itakuwa ni siku ya vipaji vya Mwanakwerekwe. Na tamasha hili mwanzilishi wake atakuwa ni nani? Mwanzishi wa tamasha la siku ya vipaji vya Mwanakwerekwe atakuwa ni nani? Bikidude? Atakuwa ni nani? Katibu wa wilaya ya alotushuka sasa hivi, katibu wa wilaya ya Dimani Kichama. Tumefahamiana eh? Aya, niwashukuru viongozi wote ambao mpo katika meza kuu, katibu wa wilaya, katibu wa jimbo, tuna makatibu wawili wa majimbo, diwani wetu Mheshimiwa Sheha Shehia, simama kuone kidogo Mheshimiwa Sheha, wapungie mikono. Katibu Shabani, simama wasalimie wananchi wa Mwanakwerekwe.
CCM oye!
Mheshimiwa diwani wetu nao wasalimie. Nani kama mama? Nani kama mama? Asanteni, naomba niwapongeze vikundi vyote vya sanaa vilivyokuja hapa mbele. Wameonyesha uwezo mkubwa na wa ajabu kabisa. Tuwapongezeni wote kwa ujumla. Na tutahadhari kwa wale ambao tumeambiwa kuna sanaa haitakiwi kuigwa, inatakiwa kuangaliwa tu yale ile, tutahadhari nayo zaidi. Lakini vile vile nakipongeza sana kikundi cha sarakasi. Kwa kweli wamekuja kutuonesha mambo ya ziada. Tunazijua sarakasi za kawaida, lakini leo tumeona kuna ziada ndani yake. Naomba tuwapongeze sana. Lakini vile vile nachukua nafasi hii kukipongeza kikundi cha utamaduni cha Kimtaza ambao hawa walikuja kwa mavazi yetu ya asili kwa ajili ya kuulinda na kuuenzi utamaduni wetu. Makofi kwao kwa hii. Lakini vile vile naomba niwapongeze viongozi wote waliosimamia katika kuandaa mchezo filamu ambayo muda mfupi itazinduliwa, ikiongozwa na kijana wetu mwigizaji mahiri Makame Asali Makame Nuhusi. Tayari. Kusema kweli, huyu kijana kaamua na kapania kwamba vipaji katika jimbo la Mwanakwerekwe vitaongoza majimbo yote, na hili halina ubishi. Linawezekana, haliwezekani?
Kwa hiyo tutakuwa na siku maalum ya kuwa tunaonyesha vipaji vyetu kwa ajili ya kuvikuza ili iwe ni sehemu ya ajira katika jamii. Tumefahamiana eh? Hawa wote na waahidi watafika mbali. Hawataishia hapo, watafika mbali zaidi na zaidi kwa sababu wana bidii na jitihada kubwa. Kwa hiyo mimi maoni yangu kwa ujumla, tukitilia manani na tukitilia mkazo zaidi suala la sanaa, basi ajira nyingi zitapatikana kupitia sekta hii ya sanaa na maigizo na mambo mbalimbali tuliyoona hapa. Na ndio maana kwa mara ya kwanza tukasema sasa tuibue, tuanze. Hii leo ni kama uzinduzi tu. Tufahamiane eh? Leo ni kama uzinduzi, lakini mambo mazuri yanakuja zaidi na zaidi. Kwa hiyo nawapongezeni sana kwa kuhudhuria mahudhurio yenu kwa siku ya mwanzo, wamekuwa mengi, mmehudhuria kwa wingi. Lakini pia tuwapongeze wageni ambao wametoka nje ya Zanzibar, Dar es Salaam, wamekuja kwa ajili yetu, kwa ajili ya kukuza udugu, umoja na mshikamano baina ya Zanzibar na Tanzania bara. Tunaomba tuwapongeze wote kwa sasa. Makofi kwao. Ndugu zetu wanatoka Kibiti. Makofi ndugu zangu. Tunao ndugu zetu wengine wanatoka wapi katibu? Kuranga.
Wenye macho wanaona neema tunoletea.
Wageni wetu kutoka Relini,
Redini. Haya, kutoka Redini.
kutoka Relini, wageni wetu kutoka Relini. CCM oye!
Makofi kwao, makofi kwao. Asanteni sana. Mimi binafsi kwa ajili ya kuwapa changamoto wamebakia na kidogo fresh. Makofi kwao kwa wingi. Hongereni, asanteni bwana. Mimi naomba niwape hamasa na changamoto kidogo hichi kikundi ambacho leo wanazindua hii filamu. Kwa kweli jamani, amefanya kazi kubwa ya kutumia akili na ubunifu. Tuwapongezeni na tuwapongezeni. Hii ni short film, ni short film haizidi saa moja, pengine ni nusu saa tu. Lakini na imani filamu hii ikienda katika mauzo, katika matamasha mbalimbali ya Zifu, Sauti za Busara, na imani kubwa filamu hii itatuletea ushindi kubwa. Kwa hiyo mimi binafsi nawachangia kidogo na nitaendelea kuwachangia, na baadaye kuna waheshimiwa wawili watatu pale wamenitumia message kwa ajili ya kuchangia, tayari hawajaniambia ngapi, lakini kesho tutajua. Lakini mimi nawachangia shilingi 300,000 kwa ajili ya kuwapa hamasa hiyo.
Makofi kwa wingi tafadhali. Hongera kwake Mheshimiwa Mwakilishi.
Naomba wazidi kuzidisha kasi, baada ya hapa kasi zidi zaidi na zaidi. Na mimi nawachukulia shoti zao filamu na waahidi kwamba nitawapelekea katika mashindano mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, ili huko waweze kutambulikana zaidi na zaidi. Lakini si kwa wao tu, kwa wasanii wetu wote watakuwa mwelekeo na mtindo ndio huo huo. Nawashukuru sana. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Zanzibar, Mungu ibariki Kwerekwe na Mungu abariki wageni wetu. Asanteni sana na shukrani sana.
Asante sana Mheshimiwa Mwakilishi. Kwa heshima yako naomba utuzindulie filamu yetu.
Nachukua fursa hii kutangaza rasmi kwamba jina,
Tutakukumbuka daima. Tutakukumbuka daima.
asante. Natangaza rasmi kwamba filamu ya Tutakukumbuka Daima imezinduliwa rasmi. Asanteni sana.
Asante Mheshimiwa Mwakilishi, samahani sana, kabla hujaondoka, naomba vijana wetu kwanza mtuzimie taa kwa muda.
Jamani, sema machache kidogo kabla haijaanza filamu. Tunasherehekea mapinduzi ya Zanzibar tayari eh? Na sisi tumeamua kuyasherehekea kwa aina yake kwa jimbo la Mwanakwerekwe kwa kuzindua filamu hii. Tumeelewana vizuri eh? Asante.